Leo akitokea mtu akakuuliza, unazijua alama za Kifrimason? Unazijua alama za Illuminati? Inawezekana utamwambia kuna alama ile ya pembe tatu, kuna alama ya pyramid ambayo ndani yake kuna jicho, kuna alama ya vidole, kuna alama nyingi nyingi sana kuwahusu hawa Freemason ambao watu wengi sana wanawahusisha na imani za kishirikina, imani za kishetani. Nadhani kuna kipindi nilishawahi kukuletea historia nzuri sana kuhusiana na hawa Freemason, hawa Masonic people. Wao pia wana historia yao nzuri sana, lakini leo wacha tutizame moja kati ya alama kubwa ulimwenguni. Watu wengi wamekuwa wakihusisha na imani za Kifreemason, imani za kishetani. Ushawahi kujiuliza chanzo cha jicho hili ni nini? Ushawahi kujiuliza maana na siri na asili ya jicho hili imetoka wapi? Jicho hili limekuwa likihusishwa na imani za Illuminati ama imani za kishetani. Leo wacha tufuatilie kisa hichi ambapo tutajifunza mambo mengi sana kuhusiana na hawa watu wanaojiita Freemason, hawa Illuminati. Je, ili jicho lina tafsiri gani? Mbona huko kwa wenzetu Marekani utalikuta jicho hili katika sehemu mbalimbali, sehemu kubwa, sehemu ambazo ukija Tanzania utasema hili ni jengo la Kifreemason. Lakini huko kwa wenzetu jicho hili lina tafsiri tofauti kabisa. Jicho hili nini asili yake? Karibu sana leo hii, wacha tulitizame kiundani, tulichimbe we tujue nini kilichopo nyuma ya jicho hili. Karibu sana. Hii ni The Great Box ya Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Wacha tuzame tujifunze mengi sana. Na hii ni Real Time TV. Dhana ya uwepo wa kitu hiki ambacho wengi wanaamini ni kitu cha kishetani, jicho la kishetani, jicho la Freemason, jicho la Illuminati, imegubikwa na maana kubwa sana, ambapo pia katika nembo mbalimbali kama vile nembo ya sarafu ama nembo ya pesa utakutana na jicho hili. Imeweza kufanywa kuwa ishara au alama inayoonekana kwa tafsiri mbaya ulimwenguni. Alama ya jicho hili ni jicho linalopatikana ndani ya umbo la pembe tatu. Ni moja kati ya alama inayohusishwa na masuala ya kishetani kwa kiasi kikubwa sana, ambayo pia imeweza kuonekana kuwa na uhusiano mkubwa sana ama uhusiano wa karibu na Illuminati ama Freemason, ambapo watu wengi sana wanaamini kwamba kundi la watu matajiri linasemekana kwamba wanatafuta kumiliki mali katika hali hii ya kidunia kwa nguvu za kishetani ama kwa nguvu za Freemason. Lakini pia jicho hili linahusishwa nao. Wanaamini watu wengi sana, watu ambao wanatafuta pesa katika njia ambazo sio halali ama kwa kutumia hawa Freemason, jicho hili wanahusika nalo kwa kiasi kikubwa sana. Na hizo ni baadhi ya imani tu ambazo watu wengi wamegubikwa nazo, watu wengi wamekuwa nazo katika ufikiri wao kwa muda mrefu, wamezibeba wakaziweka katika vichwa vyao, ambapo alama hii ya jicho inadhaniwa kuficha kitu fulani, kwa sababu yenyewe pia ipo sehemu iliyoweza kufichwa kiasi kwamba sio rahisi kwa mtu kutambua kwa macho yake moja kwa moja kwamba hapa kuna jicho na hapa ili jicho lina tafsiri hii ama tafsiri ile. Kwa kutizama mchoro huu, wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana. Katika jicho hili ama mchoro wa jicho hili huwa linajitokeza katika makanisa kadha wa kadha, lakini pia kwenye majengo yenye kujihusisha na imani za kishetani. Duniani kote watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana. Alama hiyo ya jicho yenye ukubwa sana duniani, lakini pia ipo katika noti za dola ya Marekani pamoja na chapa ya muhuri mkubwa wa huko Marekani. Ndilo swali kubwa ambalo watu wengi wamekuwa wakilibeba katika vichwa vyao na ufikiri wao, wanalihusisha na ushetani. Sasa hapo ndipo wanapata maswali mengi sana. Ni kwa nini alama hii inatumiwa na ushetani, lakini pia inatumiwa katika sehemu mbalimbali ambazo zina ukubwa na ukubwa wake huko nchini Marekani? Nini siri ya alama hii? Sasa hapa ndipo tunaanza kuchimba kiundani na tufahamu mengi sana Undani wa alama hii ambayo wengi wamekuwa wakijiuliza na kupata majibu kwamba alama hii ni alama ya kishetani. Ukweli ni upi? Karibu sana. Ambapo kiukweli watu wengi wamekuwa wakiitizama alama hiyo ya jicho kwa imani na hisia tofauti sana duniani. Na alama ya jicho hilo imeweza kuwa na maashirio ya kuonesha matamanio ama kuwa na sauti au kuwa na nguvu kubwa sana. Na hizo ni baadhi ya imani ambazo watu wa zamani walikuwa wakiamini. Ambapo pia ukichanganya na umbo lile la piramidi linaloonekana pia katika jicho hilo, ni kama ishara ya kundi fulani la watu wa zamani lililobeba siri nyingi sana ndani yake. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, inawezekana jicho hilo ni uchawi ulioanzia huko Misri, lakini wamekosa majibu. Leo hii tutapata majibu mengi kuhusiana na jicho hili, jicho la siri ambalo wengi tunaliita ni jicho la kishetani. Lakini kwa nini watu hulilinganisha na alama hii ya kishetani? Kwa nini watu wanaliita jicho la kishetani? Awali kabisa alama hiyo ya jicho ilikuwa ni alama ya Kikristo. Matumizi ya kwanza kabisa ya alama hiyo yanahusishwa na michoro ya dini, hasa ya kumwakilisha Mwenyezi Mungu. Utamu ndipo unapoingia hapa. Swali ulilonalo mpaka sasa hivi, sasa kama michoro hii ni michoro ya kidini, ni michoro ya Kikristo, inahusiana vipi na Freemason? Twende. Michoro hii ilibuniwa kama ishara ya uangalizi kwa huruma ya binadamu ama kwa huruma ya Mwenyezi Mungu juu ya binadamu. Chanzo kingine cha alama hiyo ni kitabu cha zamani sana chenye nembo ambacho kwa mara ya kwanza kiliweza kuchapishwa mwaka 1593. Alama hiyo ya jicho iliweza kuwekwa kuashiria utakatifu, yaani Mungu. Unaweza ukajiuliza mengi zaidi, lakini ukweli hakuna anayejua chanzo cha ubunifu wa alama hii, lakini wa kwanza kabisa kuweza kuhusika na ubunifu wake alihusisha na imani za kidini, ambapo pia katika umbo la pembe tatu lilikuwa ni alama ya muda mrefu sana ambayo ilikuwa ni alama ya utatu wa Kikristo, yaani Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na kuna wakati Mwenyezi Mungu aliweza kuashiriwa kuwa ndani ya umbo hilo ambalo ni umbo la pembe tatu. Na katika ile miale ya mwanga ambayo mara nyingi hung'aa ndani ya alama hiyo, pia ni moja kati ya miongoni mwa alama za Kikristo. Mwanzo kabisa wa Ukristo waliziamini kama ni alama ambazo zinamwakilisha Mwenyezi Mungu. Lakini chanzo cha lile jicho ni nini? Kwa nini isiwe pua? Kwa nini isiwe sikio? Watu wengi ndo swali linalotutesa sana. Kwa nini waliamua kuweka jicho? Mungu amekuwa akiashiriwa kwa njia nyingi sana hapo zamani. Tukijikumbusha zamani, kwa wale wakongwe watakuwa wanafahamu mambo hayo kwamba zamani kulikuwa kuna imani nyingi nyingi sana. Sasa Mwenyezi Mungu aliweza kuhusishwa na kutizamika katika nafasi mbalimbali. Mfano, mkono mmoja unaojitokeza kutokea mawinguni, watu wengi waliamini kama ni ishara ya Mwenyezi Mungu. Na katika kitabu cha Hawas, Mungu alionyesha katika kifaa chenye pembe tatu kikimaanisha Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini pia kuna historia ya muda mrefu sana iliyoweza kugubika alama ya jicho ambayo inaturejesha hadi katika nyakati hizo, nyakati za dini. Karne ya tatu Wasumeria waliweza kuonyesha utakatifu wa michongo fulani hivi ambayo ilikuwa ikichonga jicho likiwa kubwa zaidi ili kuweza kuongoza ile nakshi ya kuonyesha kuwa huyu ndiye Mwenyezi Mungu. Lakini pia walikuwa na sherehe ambapo wasanii walifanya michongo ya sanamu, ambapo siku za kale huko Misri ndio walikuwa chanzo cha alama yenye kuhusishwa na jicho. Jicho hilo ambalo liliweza kubeba umaarufu mkubwa sana, ndilo wakaweza kulitumia kama ndilo jicho la maono. Kwa mfano, macho mawili yaliweza kuchorwa katika jeneza huko Misri. Walikuwa na imani kuwa yaliweza kumwezesha aliyekufa ama marehemu kuweza kuona katika maisha yake baada ya kifo. Ni moja tu ya imani ambazo ziliwahi kuwepo huko Misri. Na moja kati ya mchoro maarufu sana duniani ni mchoro wa huko nchini Misri, ni jicho la Horus ambalo lilikuwa linaashiria ulinzi afya njema na madaraka. Kulingana na elimu ya visasili, yani kuhusu miungu na viumbe wa kale nchini Misri, Mfalme Horus ambaye mara nyingi aliweza kuonyeshwa kama ndege kozi, macho yake yaliweza kutolewa akiwa vitani na timu ya mjomba wake, lakini usaidizi wa Mwenyezi Mungu wa Kimisri alikuwa anafahamika kama Thothi aliweza kuona tena. Hivyo basi macho ya Horus yaliweza kuchukuliwa kama alama ya kujilinda. Mchongo mdogo tu wa jicho uliweza kuchongwa, ambapo mtu yoyote yule aliweza kutembea nao, hata kuweka katika nguo aliyoweza kuivaa kama ni njia mojawapo ya kuweza kujilinda. Jicho likaweza kupewa nafasi kubwa sana kipindi hicho, ambapo mchoro huu na mingine ilikuwa na athari kwa nchi za Ulaya, ambapo tatizo kubwa likaweza kutokea wakati huo, ikiwa ni kuchukua michoro hiyo na kuipeleka katika tafsiri ambayo ilikuwa sio rasmi, tafsiri yenye utofauti sana na tafsiri halisi ama tafsiri ilikuwa ikitumika huko Misri. Hatimaye mchoro huo wa jicho ukaweza kubadilika maana. Na alama ya jicho inasemekana kuna uwezekano mkubwa sana iliweza kufika mahali ikatafsiriwa kwa imani mbaya, imani za kishetani, imani zisizofaa katika jamii, ambapo katika karne ya 18 tafsiri ya alama ya jicho inaaminika kuwa iliweza kubadilika kwa ukubwa zaidi baada ya mapinduzi ya miaka ya 1789 katika azimio la haki za raia. Kulikuwa na alama ya jicho kwa juu nchini Uingereza mwaka 1994, ambapo Jeremy Bentham alimuagiza msanifu wa ujenzi aliyekuwa anafahamika kama William Level kutengeneza nembo ya gereza jipya, na jengo hilo likawa na nembo ya jicho pia, ishara ambayo sasa hivi imezungukwa na maneno mengi sana. Wengi wanaamini kwamba jicho ni huruma, haki na uangalifu, ambapo kwa uchache ikiwa hiyo ndiyo tafsiri yake. Miaka michache nyuma, mwaka 1782, muhuri mkubwa nchini Marekani uliweza kuzinduliwa, ambao pia ulikuwa na alama ya jicho, ishara iliyoweza kulengwa ikiwa ni Mungu kuwa na huruma kwa taifa la Marekani. Na hili ni adhimisho tosha kwamba alama hiyo haikuwahi kuhusishwa na kuabudu shetani. Sasa je, ilikuwaje hadi alama hiyo ikaanza kuhusishwa na Illuminati ama ushetani? Sasa hapa wacha tuchimbe zaidi na kufahamu mengi zaidi. Kwa nini alama hii ilihusishwa na ushetani? Ambapo taarifa za chimbuko la kundi hilo bado haziko wazi, lakini inasemekana kuwa liliundwa mwaka 1776 na kuvunjwa mwaka 1787. Na pia ni kweli kuwa kundi la Illuminati lilivutiwa na alama ya jicho na kutaka kuitumia kuweza kuashiria nguvu ya Mungu wakati huo. Ingawa kundi la ushetani la Mason halikutumia alama hiyo hadi mwishoni mwa karne ya 18. Kwa bahati mbaya, dhana nyingi sana zilizopo zinazungumzia uzuri wa alama ya jicho, wala sio siri za viongozi wanaojihusisha na hayo mambo ya tofauti. Katika siku tunazoendelea kuishi, kuna baadhi ya wanamuziki kama Madonna, Jay-Z na Kanye West, wote wamewahi kushutumiwa kujihusisha na kundi la Illuminati, ikiwemo matumizi ya alama ya ishara ya jicho. Hakuna ushahidi tosha kuwa alama hiyo ya jicho inahusishwa na ushetani, lakini pia inaweza kuwa ni nembo kama ilivyo nembo zingine zozote zile duniani. Watu wengi wamekuwa na imani ya kuwa jicho hili ni alama ya kishetani. Wakitizama katika dola ya Marekani, wanaitizama wanaona mimi natumia dola ya kishetani, lakini ukweli haupo hivyo. Nilichokuambia leo, huo ndio ukweli katika vitabu mbalimbali na katika makala mbalimbali, wao wameandika hivyo. Nini elimu yako kuhusiana na jicho hili? Mimi elimu yangu nimekukabidhi hiyo, baki nayo, ili kuwa mtu wa kwanza kufahamu mambo mengi ambayo kila siku mimi najitahidi nikujuze na kukuletea hapa hapa Real Time TV. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. I love you, naamini katika muda wako. Bye bye.